Ni tangazo kwa wote wale ambao tumeweza kushirikiana na wao katika projects mbalimbali kwa minajili ya kuijenga jamii. Napenda niwaambie ya kwamba kipindi hiki ndicho kipindi haswa yafaa sisi tushirikiane zaidi katika kuzitekeleza project kama hizo, na hata wale ambao wana nia ya kushirikiana na sisi lakini wakawa bado hawajashirikiana na sisi, basi tuwaambia kwamba kipindi hiki ndicho kipindi haswa yafaa tushirikiane na tuweze kuzitekeleza project kama hizo kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia visima vya maji, kupitia ujenzi wa madrasa, ujenzi wa misikiti na misaada mbalimbali ambayo tukiitekeleza au tukiifanza, basi itakuwa ni sababu ya sisi kuwafurahisha watu na kuzijenga jamii zetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu yale masiku ambayo ni bora, ambayo tunatakiwa sisi tufanye amali kwa wingi zaidi, na amali hizo tukizifanya tutakuwa tumefanya amali na huku Mwenyezi Mungu akiwa na mahaba na amali kama hizo. Siku kama hizo zimekurubia, na siku zenyewe si nyingine ni ashru Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye ndiye aliyetuhabarisha mambo kama hayo pale alipotuambia, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, hakuna masiku ambayo kufanya amali nzuri katika masiku kama hayo yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko mtu kufanya amali katika masiku au siku 10 hizi ambazo ziko mbele yetu, siku za al-ashru min Dhulhijja. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hivyo taka kusema kufanya amali katika masiku hayo ni bora kuliko hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad akawaambia sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haijakuwa ni bora kama mtu kufanya amali yoyote katika kumi hili ambalo liko mbele yetu, illa rajulun. Kisha Mtume akasema isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, alitoka kwenda kupigana jihadi, akatoka yeye mwenyewe na nafsi yake na akatoka na mali yake, falam yarji min dhalika bishai'in, kisha ikawa yeye hakurudi na kitu chochote, bimaana akauliwa kwenye vita kama vile vya jihadi, hakurudi yeye wala hakurudi na mali yake. Sasa huyu au mtu huyu yeye atakuwa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu na atakuwa amefanya kitendo au amali bora kuliko amali yote ambayo itafanywa katika siku yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, wabila khasi wale wafadhili wetu, tawaambia kwamba ikiwa labda ulikuwa ukichangia nusu, basi hivi sasa yafaa uchangie kamili. Ikiwa ulikuwa ukichangia kamili, basi uchangie mara mbili yake. Bimaana tuzidisheni, yani kuzifanya amali kama hizi za sadaka katika kumi hili ambalo liko mbele yetu kwa wingi zaidi, na wale ambao bado labda walikuwa wakitanguliza mguu na wakirudisha nyuma mguu mwingine, yani wako 50-50, tawaambia ya kwamba wakati umefika wa nyinyi kuungana na sisi tuweze kuwafurahisha wale ambao hawana mwenye kuwafurahisha, wale ambao wana shida, wale ambao hawana maji, wale ambao hawana misikiti, wale ambao hawana madaris, wale ambao hawana nguo, hawana chochote, hawana mbele wana nyuma. Ni hivi sasa tuunganeni pamoja sote tuhakikishe tumeweza kuwasaidia na kuwafurahisha, wabila khasi katika hili kumi ambalo liko mbele yetu. Kumi hili ndugu zangu watazamaji, ndilo lile lile kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliapia kwenye Qur'ani akisema walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu asema na hapa kwa alfajiri na siku 10. Siku 10 kama hizi Ibn Kathir asema rahimahullahu ya kuwa ni hizi siku 10 ambazo ziko mbele yetu ni ashru Dhulhijja. Na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma naye akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliposema waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin Yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Hii wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma katika kuifasiri akasema ayamun ma'lumat ama ayamu ma'lumat ni hii ashru Dhulhijja, ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Mahujaji walipoambiwa ya kuwa mupate kumtaja Mwenyezi Mungu wakati mtakapokwenda katika viwanja vitakatifu, katika viwanja vya Makka, ili mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi katika ayamin maalumat, katika siku ambazo kwamba ni maalum. Hizo ayamun maalumat, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma asema ni ashru min Dhulhijja, ama ni ayyamul ashri, ni hizi siku ambazo ziko mbele. Kwa hivyo ni siku zenye tukufu sana, ni siku zenye baraka. Kwa hivyo ni sisi tufanye amali kwa wingi, lakini haswa mimi nikija katika project zetu ni kuwa wale wanaofanya project pia yafaa wazitekeleze kwa wingi zaidi project kama zile, ili wapate kujikusanyia thawabu chungu mzima, thawabu nyingi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.